Bana fresh, unanitazama hapa kupitia Kiswahili TV. Mimi naitwa Nel IOTZ. Na ambavyo unaona nimevaa shati fulani la chui chui na yeye mwenyewe hapa amevaa. Tunafahamu Wamasai ni original kabisa, hawajawahi kubadilika, au sio?
Kabisa.
Wanakufahamu kama nani kwa ambao ndo mara ya kwanza wanakuona hapa?
Mimi naitwa Saningo, Masai mnene kuliko wote duniani.
Aha. Masai mnene, wewe unakula nini sana?
Masai nakula nyama na maziwa.
Na masiwa. Kwa nini wewe unatembea na shuka muda wote?
Masai kiasili, Masai ndio mtu anatembea na ulinzi na anatembea huku analala.
Aha. Wewe hapana ogopa polisi kama unatembea na ulinzi saa yote mjini usiku.
Polisi naye ananiogopa mimi.
Haya bana, huko hapa Cheka Show na moja ya vitu vyako ambavyo ni hodari sana Saningo, ambao mashabiki wako wanakufahamu navyo, leo wanaenda kuvipata kwa kiwango gani?
Usipime. Usipime hiyo kitu itafanyika huko ndani rafiki. Usipime, usipime.
Baba.
Kama watu hawajaingia vizuri, mbafu zikiwa zimewekwa vizuri, watu watatolewa na machela huko ndani.
Leo ni mkesha wa Pasaka. Watu kesho wasishindwe kula lakini.
Hawatashindwa kula. Hata kama watashindwa kula, tutaweka diribu kwa vichekesho, tutavunja watu mbafu.
Tutavunja watu mbavu. So far unaonaje tasnia ya comedy inavyoenda Tanzania? Kwa sababu hapa nyuma kidogo Wakenya walikuwa wanaonekana kama wanatukimbiza sana, lakini sasa hivi tuko moto sana. Unaionaje inavyoenda na unahisi ni wapi ambapo tulipagundua tunakosea tumepapatia sasa hivi?
Tanzania tunakuja na moto wa kuotea jikoni.
What?
Sasa hivi wachekeshaji Tanzania tumekuja.
Yeah.
Kama unavyoona Arusha sasa hivi tunakuja na moto wa kuotea jikoni.
Ndio.
Na tasnia sasa hivi kama ulivyosema, kweli tasnia inainuka sana.
Yes.
Na tunamshukuru Mungu.
Nini tumepapatia mahali? Ni wapi ambapo tumepapatia mpaka sasa hivi tuna ambapo mwanzo tulikuwa tunapakosea?
Kwanza ilikuwa inahitajika uwekezaji mkubwa.
Yeah.
Na tunawashukuru hao wanaitwa Sokoni Inki, wamekomaa, wamekasa, wamekasa, wamekasa kiume.
Yes. Kwa nguvu zote. Kama Morani. Kiume.
Hata mambo inakuwa mzuri.
Mambo inakuwa mzuri. Sema sasa hapa ndani kuna watoto wengi, yani hivi hujawahi kupata mazingira ya kwamba yani unachekesha kwa stage lakini unaona watoto fulani alafu ukapoteza control hivi Masai ukaona
Nina mama yeyo nyumbani. Nina mama yeyo.
wewe hapana ikotaka.
Na mama yeyo anapiga karate. Ndo Masai mwanamke wa kwanza kupiga karate.
Wewe hapana ikotaka ongeza.
Hapana. Mama yeyo anatosha. Hawa wa mjini hawajui kupiga lochoro, hawajui kupiga kitalolo.
Aje.
Hawajui.
Na iko penda sana hiyo chakula.
Napenda sana. Ndo chakula nyumbani.
Masai hapa tuko Saningo, hapa tuko sehemu ambayo ni mjini kati kabisa. Na vyakula vingi mjini kati tunafahamu ni hivi vya kisasa kisasa, mawaliwali, mapiza pizza.
Ndio.
Kwa nini nyinyi mvipendelea kabisa hii chakula? Mnapenda ile asili sana.
Kwanza Wamasai ni wavivu kupika chapati. Wamasai ni wavivu kupika chapati.
Ndio.
Ndio maana tunapika tu chakula ambao unachemsha mahindi, unakamua maziwa, unanyunyiza, imeondoka.
Unaondoka.
Unaingia hapo shambani, unakata marage na mahindi, unakuja unaweka jikoni chakula.
Eti nasema hii chakula mjini inapunguza nguvu ya ile mambo.
Kumbe unajua, utafikiri tulikuwa wote.
Ni kweli? Isha kutokea mmoja wenu ambaye alienda mjini akaanza kula kula mavyakula
Uliwahi kusikia Masai ana nguvu za kiume?
ndo niambie.
Haujawahi ona wewe. Kwa sababu ya kula zile vitu za asili.
Sio mawaliwali mapiza pizza.
Hapana. Nyie mnakula huku juu huku mjini mnakula chipsi. Chipsi si utashindwa kufanya nani? Ile kitu ya mwanamke na mwanaume.
Kwa sasa hapo nimepapenda sana. Tuambie pia kuhusiana na uvaaji wenu chini na nini. Korea sana kiatu fulani hivi kubwa. Wadudu, unajua wadudu kwanza?
Hapana.
Hapana, najua wadudu.
Hapana. Najua tu sisimisi na mende na kitu singine.
Hii mtoto wa mjini inatembea kinamna mlani imeinamisha bega.
Hapana kujua.
Kwa sababu ni kama wadudu wanawaiga kuvaa maviatu fulani hivi makubwa makorea nini, makatambuga.
Mnasema wadudu wale wanatembea barabarani utafikiri wanaangukia upande mmoja.
Ila
Hapana.
wadudu warachuga ile natembea bega moja na kiatu kubwa.
Naonaga tu kwenye mitandao.
Hapana iga.
Nasema hawa ni watu, hawa ni katuni.
Sio ndugu zenu zile zinaiga nyewe vaa Korea.
Hapana, hata hatuwafahamu.
Hamwafahamu
Hatuwafahamu.
Egrangai.
Hatuwafahamu kabisa.
Kabisa kabisa. Ibana fresh, tuko na Saningo hapa Kiswahili TV kama kawa, tunaona story ambacho cha mwisho natakiwa tuambie Saningo kabla hajatuambia vile alivyojiandaa. Bana, Wamasai mjini wanaaminika sana kwamba wanapenda kula mandazi. Yaani wao na mandazi, mandazi na wao. Ni kweli na kwa nini?
Wamasai tunapenda mandazi kweli.
Mandazi iko tamu?
Napenda mandazi kwa sababu kwanza moja, mandazi ni kitu ambayo inapatikana kwa urahisi.
Yeah. Yes.
Hata tunaenda kwenye zile mamunada unakuta mandazi zimejaa hapo, nanunua tunakula ni wewe.
Yeah. Mingi. Mnakula ni wewe.
Napenda sana mandazi.
Basi cha mwisho, mashabiki zako wategemea nini hapa sasa hivi?
We, mashabiki wategemea moto utawashwa hapo ndani juu ya moto.
Yeah.
Masai ndio Masai mwenyewe mnene kuliko yote duniani. Wewe unanionaje?
Naona mbavu.
Unaona mbavu?
Mbavu
Macho yako yameanza kupata shida.
Mbavu imekaa.